Wapo ili tuweze kuwaona
Wamekuja hapa wanajifanya wajanja wenyewe, wamebeba simu.
ambao wao wamekuwa wakifanya matukio ya wizi mara kwa mara, na of course tuko nao hapa kama ambavyo unaweza ukawaona.
Kwa hiyo ndo nilikuwa naomba nani.
Wamehojiwa mwanzo na wakasema wao wanatokea Dar es Salaam, wamekuja huku kuweza kufanya tukio hili la ajabu ambalo halifai kabisa kwenye jamii, na sasa hivi wapo kwenye ofisi ya kijiji hapa, wameweza kukamatwa.
Haya, njoo na pingu, na pingu, na pingu, na pingu. Nyanyua kichwa bwana. Hutaki kujulikana? Kwa nini? Nyanyua kichwa, nyanyua kichwa. Wewe.
Habari yako bwana? Shwari. Imekuwaje ndugu yangu?
Wewe,
Hebu toa mkono tuweze kuongea kwanza.
Tumesingiziwa, tumeiba, hatujaiba, sisi hatujalipa nauli katika bajaji.
Umetoka wapi wewe?
Mbezi.
Mbezi sehemu gani? Sasa ulivyokuja huyu dereva wa bajaji nyinyi mmekutana naye wapi?
Tumekosana naye masuala ya hela tu.
Mlikubaliana vipi?
Tumekubaliana tumgie 3,000.
Nitakuweka sawa mkono huo sasa hivi.
Eh?
Tumekubaliana tumgie hela.
Sasa hivi nakuweka sawa.
Shilingi ngapi mlikubaliana naye?
Kila mtu hapo 3,000, sijui 10,000, kila mtu na hela zake, wengine tumetoa, wengine hawajatoa.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa kama 16.
16 kwenye bajaji moja.
12, sijui 12.
13 bajaji mbili.
Bajaji moja.
13 bajaji mbili.
Kwa hivyo mlivyofika hapa sasa, mbona mmepora simu?
Mkono huo nauvunja mimi.
Hajapolwa simu.
Hajapolwa simu, muulize kama kapolwa simu.
Alopolwa simu yuko wapi sasa hapa? Mwenyewe yuko wapi?
Muulize kapolwa simu.
Akija
Yuko wapi? Akija anakuja wapi? Yuko wapi sasa? Mwenyewe kasema hajaibiwa.
watu
Sasa mjomba anatucholesha tusema dakika za mwisho.
Wenzenu wengine wako wapi?
Katika tamasha.
Wao wapo kwenye tamasha hapo, nenda utakuta hapo kibao. Hapo watu kibao hapo kwenye tamasha. Maana mnachukua kamera kama huko wasanii wapo kibao, bado mkachukua wasanii mnatuona kama si wasanii kati walo nendeni huko.
acha kujibu hivyo na wewe bwana.
Sio jibu huko, sisi tunaongea ukweli bwana mjomba na wewe bwana.
Kweli gani sasa? Kwa hiyo unaona watu waliowaleta hapa nyinyi mmewaona hawana akili.
Kama sisi tunaiba, sisi tumeiba tumeachia yuko wapi?
Kwa hiyo mpaka mnaletwa hapa nyinyi mnaonekana hamna akili, si ndio? Kwa hiyo waliowaleta hapa hawana akili.
Aloibiwa yuko wapi sasa?
Unamtaka na unataka afungue kesi.
Lakini si mmekutwa na vitu.
Afu vitu vilikuwa wapi alokutwa navyo?
Wewe.
Sasa kwa nini yeye hawataji nyinyi kama ndio watu ambao mlikuwa mmemwataka?
Sisi hatujamgea hela yake, ana bajaji.
Kwa nini mmekimbia?
Kwa nini hamjatoa hela yake sasa?
Hela hatuna.
Hela hamna kati mlikubaliana naye. Hamuoni kama tayari nyinyi mlikuwa tayari mko tayari kwenye kufanya matukio kama haya?
Ah, sio wenyewe kwa sababu tushatoka tumetoka Mbezi huko tumelipia nauli yetu kuja huku, au sio bwana? Ndio maana tumeamua tuingie kwenye show kama kawaida. Au sio bwana? Sisi tushafika kwenye show sasa tunaona nauli cha 3000 sisi tuingia kwenye show kwenda kumwangalia Diamond. Mwenyewe unamjua Diamond, sio wenyewe kipenzi chetu kama unavyokuwa wewe.
Sasa kweli Diamond anaweza akawa na shabiki ambaye ni mwizi wakati yeye anajua.
Mwizi sana nani aloiba sasa hapo unamuona wewe bwana mjomba, sema nini karekodi hata kamsikilize hata Zuchu huko wenyewe sana rekodi.
Wewe.
Wewe ni shabiki wa Zuchu.
Ah, hamna hata nifuatilia sasa.
Sasa umfagia eh?
Demu wangu.
Wewe Zuchu demu wako. Sasa kweli Zuchu anaweza akawa na mwanaume ambaye ni mwizi rafiki yako?
Kwani mwizi umeona na ushahidi hapo?
Eh?
Umeona na ushahidi?
Sasa kama hivi hapa leo kweli utaweza kumuona Zuchu kwa sababu
Au mle mwenye ameiba?
Hivi dereva wa bajaji yule
kama tayari umeshazuiwa?
Sio nataka tuonea tu mjomba, sema kausha tu mjomba wangu.
kaondoka. Anatoka nani kuja tupe utamu hapa.
Eh bwana, kama unavyoweza kuona bwana, hawa ni watu wawili ambao wameweza kuzuiwa hapo na ni wezi ambao wamekutwa ama walifanya tukio la kumpora dereva bajaji, lakini pia kuto kumlipa nauli yake.
Kaondoka dereva bajaji.
Wenyewe wamesema wametoka Mbezi,
Sasa mjomba kapolwa, kamuulize kapolwa.
lakini hamkumlipa pesa yake. Sasa anasema
Ndio sisi hatujamlipa pesa ila usiseme kaibiwa.
kwa nini sasa hamkutaka kulipa pesa yake?
Sasa mwenye hela yetu si aliondoka huyo.
Sawa. Acha.
Kesi imekwisha. Lakini hapa tukio hili juzi kati hapa kama wiki moja, mtu kashaibiwa pikipiki ndugu yetu hapa.
Basi.
Oh, wazee nyinyi mmetokea wapi kwani?
Hamtaki kujibu kwa bwana, kwa hivyo.
Semeni mlipotoka hadi mpige.
Sasa mjomba, sisi tumesema bado tumetokea wapi?
Kwa hiyo unanitia kiburi hadi mimi, si ndio?
Mwache bwana wewe.
Huyo mgambo ndo kazi yake.
Nataka kiburi. Pumbavu nini? Wewe jieleze na wewe.
Kwamba tujieleze vipi sasa, tujieleza maelezo.
Jieleze. Mmetokea wapi?
Tumetoka Tandika, tunaishi Keko, tunaishi Manzese, tunaishi Magomigo, Manzese Chanika.
Kwa kote huko mnaishi nyinyi ndo kazi zenu ndio hizi.
Sasa ndo tunapoishi hapa. Sasa nataka tuishi wapi sasa?
Kwa huko kote mnaishi, mbona unajibu kijeuri?
Sasa ndo tunakutajia nyumbani kwetu hapa. Au unataka nikutajie nini?
Yaani sehemu zote unaishi wewe?
Sehemu zote hizo kwa wewe unakaa wewe mtu gani?
Kote nyumbani kote kuna nyumba zetu, baba zangu si wamejenga. Wengine kwa babu zangu, wengine kwa bibi zangu, wengine kwa shangazi zangu, kote huko nyumbani kwetu.
Nyanyua kichwa wewe. Nakuvunja kichwa chako hivyo kwa kidogo hivyo kaa cha kwangu nakivunja sasa hivi. Sio kutetea usenge hapo. Nyinyi mnatuona tu, si tupo hapa, si tupo kazini. Au unataka mpaka tuvae sare ndo mtujue kama si kina nani?
Simu yako umemwekea nani yule jamaa nayo?
Mjomba amesaidie simu yangu, kama unaweza kanichukulie simu yangu maana pale pale wanauza uza gongo sasa hapa zikija simu maana yake namba za mama yangu, bibi wangu ipo mule mule mjomba.
Nani anayo? Si nataka tuichukue. Umeweka bondi bei gani?
Ipo mule bonde 5,000.
Leta ya Saira.
Kama saidia mjomba, nisaidie bwana, nikachukue simu, chukue simu yangu bwana, mimi ndo masiri yangu mama. Hata kuwapigia ndugu zangu sasa leo na hao bwana.
Hii 5,000 imene.
Hiyo 5,000 imetimia ndio ile naonigia.
Wewe mnasemaje hamna hela afu kumbe hela mna. Wewe una shilingi ngapi?
Sasa hela sikani nimechukua pale.
Mimi hela yangu ikaenda wapi?
Nini?
Mjomba nisaidie bwana, kama tunapiga na ndugu zetu bwana.
Halo.
Anakwenda kuchukulia.
Ah, naam.
Baridi. Ukienda pale pale utamkuta.
Afande, niambie. Ipo Kiloka. Kuna watuhumiwa wawili hao niko nao hapa kwenye ofisi ya mtendaji.